Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Dar 360. Napenda nikupitishe kidogo kwenye uchambuzi kuhusiana na mechi kati ya Simba na Yanga. Jana ilikuwa ni kugombea ngao ya jamii na tumeweza kuona kwamba Yanga ameshinda goli 1-0 dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Simba. Na kikubwa ambacho kimeweza kutokea au kimeweza kujiri, tumeweza kuona kwa upande wa Simba wamekuwa wakimlaumu sana mshambuliaji wao ambaye ni Ibrahim Doumbia ambaye amesajiliwa kwenye usajili huu ambao unakaribia kufungwa kesho kutwa, na wengi wamekuwa wakimlaumu kusema kwamba Doumbia si namba 9 kama vile walivyokuwa wakiambiwa, yani si mshambuliaji mzuri kama vile ambavyo sifa amekuwa akipewa na Ahmed Ally na nini na baadhi ya viongozi wa nani wa Simba. Lakini tumeona Ahmed Ally ameendelea kusema kwamba bado tumpe nafasi Doumbia. Doumbia bado ni mchezaji mzuri. Lakini pia nimeona Steve Barker, kocha wao wa Simba, naye ameweza kuongea, amesema kwamba bado tunaendelea kumtumia Doumbia na anaona nafasi ya Doumbia kufanyaje, kuweza kuendelea kufanya mazuri akiwa na klabu ya Simba. Lakini kitu kingine ambacho pia mimi napenda kueleza kwamba Doumbia tumeweza kumuona na wengi wamekuwa wakimlaumu, lakini bado mimi naamini kwamba Doumbia hana nafasi ya kuendelea kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Bado Doumbia tukiangalia kama ile mechi, Doumbia hakuweza kupewa ile clear chance ya kuweza kufanya makubwa. Yani maana tumeweza kuona mechi nzima shoot on target imekuja kuonekana dakika ya 89, na ni kitu ambacho ni aghalabu sana. Hasa Doumbia angeweza kufanya maajabu vipi kwamba hakuweza kupata ile naniliu ya moja kwa moja, pasi ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba anaweza kufanya maajabu karibu na goli. Lakini ninachopenda kusema tu ni kwamba tumuendelee kumpa nafasi Doumbia. Doumbia mimi naamini bado ana kitu. Kama kocha mwenyewe ameshaona, hata mimi pia nimeona kwamba Doumbia tu hakuweza kupata zile nafasi nzuri za kuweza kufanyaje, kuhakikisha kwamba anaweza kufunga bao kwa aina yoyote. Lakini pia tumeweza kuona kwa dakika 20 za mwanzo Simba waliweza kucheza vizuri sana na waliweza kuteka mchezo kiasi ambacho mpaka Yanga wenyewe walikuwa wakitafutana. Yani kila mtu alishaanza, Yanga walikuwa wanapoteana vibaya mno, na Simba waliweza kushika mchezo vizuri kabisa. Na baada ya hapo naona dakika kuelekea kwenye dakika 30 kule ndo wameanza kupoteana sasa Simba huku na huku huku na huku, Yanga nao ndo wameanza kama kufanyaje, kama wameanza kurudi kwenye mchezo pale huku na huku na huku, na mpaka hatimaye kuja kufanyaje, kupata lile goli. Mimi siamini sana kwamba Yanga walikuwa ni bora zaidi ya Simba kwa siku ya jana. Tunasema kama mchezo wa kama tunavyosemaga na michezo kwamba mchezo wa mpira si wa dhamana, yani kwamba kibao kinaweza kageuka muda wote na mpira unadunda, kwamba yani hauwezi kuamini kwamba wewe wani. Kikubwa ambacho nasema kwamba mashabiki wa Yanga waliingia na matokeo yao mfukoni, yani walishaamini kwamba sisi tunafanyaje, tunamfunga Yanga, tunamfunga zaidi ya goli moja, na kitu ambacho si kweli. Yani haiwezekaniki, yani wewe ukaingia tu kirahisi rahisi kusema kwamba tutafunga, ni kwa kuwa walishaamini usajili wao waliofanya na nini na nini, waliingia na matokeo yao mfukoni kwa kuamini kwamba wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya Simba. Na Simba aliingia kama underdog. Simba aliingia kiuoga woga akiwa anaamini kwamba huyu jamaa kasajili vizuri na nini na nini, walikuwa waoga. Lakini kitu ambacho mimi napenda kueleza Simba kwamba Simba kilichowasaidia ni kwamba japo kuwa hawajasajili sana kwenye usajili huu wa dirisha kubwa, lakini Simba kilichoweza kuwasaidia au kilichoweza kuwabeba ni kwamba walifanya usajili mzuri kwenye dirisha dogo. Yaani ule usajili wa kina Eura, usajili wa kina Libasse, yani ni kitu fulani ambacho Simba hata safari hii wangesema wasisajili tu na wakaweza kuzuia wale waliokuwa nao wasiweze kuondoka. Simba walikuwa wanafanya vizuri, maana tulishaweza kuona kwamba Simba kama Simba msimu uliopita aliweza kweli kumtingisha Yanga kwenye hizi, baada ya kusajili dirisha dogo tuliweza kuona kwamba aliweza kufanya kitu kikubwa sana na aliweza kweli kumtingisha Yanga. Tuna ile mechi ya kwanza Yanga alifungwa, na ile mechi ya pili ya Suluhu tunaona kabisa Yanga aliponyea kwenye nini? Kwenye mdomo wa mamba. Ndio maana saizi Yanga ameingia kwa hasira kaamini kwamba huyu jamaa saizi nikinaniliu hivi vikombe vyote naweza nikafanyaje? Nikavipoteza. Ndio maana Yanga kaja kafanya usajili mkubwa, tumeona akamchukua Shalulile kutoka kule nchini South Africa kwenye timu ya Mamelodi Sundowns. Lakini tumeweza kuona ndo kama hivyo amemchukua juzi, amempoka Selemani Mwalimu. Yani Simba alishakuja na kuja kumaliza, lakini dakika za mwisho engineer kaja akawafanyia umafia ambao kamchukua Selemani Mwalimu na Simba walimtambulisha, lakini ukishangaa mtu anakuja kuchezea, anakuja tena kuchezea Yanga. Na jana tumeona kwamba Selemani Mwalimu hakuweza kupata nafasi ya kucheza, lakini tayari ameshamalizana na Yanga na ni mchezaji ambaye mpaka sasa anamilikiwa na Yanga. Lakini kwa jana Naona kama kwa timu zote mbili, si kwa Yanga peke yake ama si kwa Simba peke yake, wote naona kama ilikuwa ni sehemu ya kutesti mitambo. Kila mtu ameshasajili kwa anavyoweza na nini na nini, lakini alikuwa kama anaenda kutesti silaha zake sasa kwamba hivi na hivi. Tumesha kuona Simba Day, tumeweza kuona kwenye Yanga Day walijaribu kufanya hivi na hivi, kuchezesha vikosi, yani kuingiza wachezaji wote wote na wote. Yani uzuri kwamba kwenye hii naniliu Simba Day na Yanga Day wote walifungwa. Mechi walizocheza, huyu Simba alifungwa moja, huyu Yanga akacheza alifungwa 2-1. Lakini ni matokeo yale yale kwamba wote wamefanyaje, wamefungwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii mechi ya Ngao ya Jamii imekuwa ni sehemu ya kipimo kwa Simba, imekuwa sehemu ya kipimo kwa Yanga kuweza kujua kwamba mimi makosa yangu yako wapi na nani yangu yako wapi. Lakini pia kingine ninachopenda kusema kwamba tusione tu kwamba Simba usajili wao labda ulikuwa mbovu kama hivyo wanavyosingizia kwamba pesa iko benki, pesa iko benki, msemo wa Mo Dewji watu wamekuwa wakiubeza. Lakini ndio tumeona kwamba Simba kama wanakuwa nyuma sana kwenye masuala ya usajili, lakini hatuwezi jua, uweze kujua dakika hizi za mwisho hizi ndio Simba kaja akafanya makubwa kama hivyo watu wanavyopiga kelele za Feitoto Feitoto. Simba wameshaambiwa na mzabuni wao ambaye ni Jayrutty, wameambiwa wakinunua jezi pisi 100,000, basi Jayrutty ataongeza hela pale na nini, wataweza kufanya usajili wa kumchukua Feitoto. Kwa hiyo bado, ingawa bado ni ngumu sana, kwa maana Azam wenyewe wanahitaji zaidi ya bilioni 7 mpaka 8 kuweza kumwachia Fei kwa upande wa Simba. Kwa maana tukiangalia Simba kama Simba, anatakiwa Fei mwenyewe anataka bilioni 3, lakini tukiangalia kwa Azam mwenyewe anataka bilioni 4. Na ukiangalia katikati hapo kuna Yanga nao anatakiwa aingie, sijui kuna nini, yani kuna vitu fulani ambavyo yani ukija kuangalia ile naniliu ya Fei inahitajika zaidi ya bilioni 8 na point hivi ili kuweza kufanyaje, kumwachia. Watu wengi wamesema hivi nini wanaibeza, lakini huwezi jua. Jayrutty anaweza akapasua kibubu, akavunja kibubu, zile hela za benki anazosema Mozi katolewa, watu wakamchukua Fei wakaja akafanya maajabu. Maana Simba tukiangalia Simba kama Simba, mapungufu yake saizi pale ni namba 10, hawana namba 10 ya uhakika. Lakini tukiangalia kama hii namba 9 yao ndo Dumbia nao kama inasuasua hivi, lakini pia tunahitaji, Simba wanahitaji namba 6 nzuri ya uhakika. Kagoma tumeona naye Kagoma kama licha ya kuwa na kasi, lakini Kagoma kuna vitu fulani naye analuzi. Yaani inahitajika pale iwe na namba 6 ambayo anaweza akapanda faster akashuka faster, si kukaba tu peke yake kwa namba 6, lakini unahitaji namba 6 ambayo inaweza ikafanya maajabu makubwa na inaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio Kagoma, si kwamba Kagoma ni mchezaji mbaya, Kagoma ni mchezaji mzuri, lakini tunapozungumzia saa hizi kuingia kwenye ushindani huu, maana tunaenda kwenye klabu bingwa saa hizi, Simba na Yanga wote kwa klabu bingwa. Kwa hiyo wanaingia kwenye klabu bingwa saa hizi, kwa anahitaji mtu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba anafanyaje, kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi cha kuweza kuikomboa Simba huko anapoelekea. Lakini pia kuna mechi za ligi pia. Ligi ndio tunaichukulia poa, lakini ligi sasa hizi vijana wanakaza, vijana wamesajili. Kwa hiyo ukilemaa kama hivi ndio vile unashangaa vipi watu wadogo wanakufanyaje, wanakupiga counter attack. Lakini pia kikubwa ambacho napenda kusema tu kwamba licha ya ligi, lakini pia tuna mashindano makubwa kama nilivyosema klabu bingwa. Kwa inachotakiwa saizi kila mtu aweze kufanya usajili mzuri ambao kwa hizi siku mbili ngapi ambazo zimebaki, kila mtu anatakiwa aje kufanya kitu kizuri ili cha kuweza kuhakikisha kwamba klabu bingwa si tena tusiishie tena hapa tulipoishia mzunguko makundi na nini. Tunatakiwa saizi klabu bingwa twende tufike nusu mpaka finali huko. Na tumeona kama kwa timu kama Young Africans wamesajili vizuri, tumeona wamesajili wachezaji wakubwa. Tumeona Mchosha Lulile, tumeona kama hivi saizi wana Selemani Mwalimu, wana namba 2, wana namba 9 mbili za uhakika. Lakini pia tumeona hata kwenye safu yao ya ulinzi wameweza kujitahidi ku maintain, yani ile safu yao ya ulinzi wameweza kubakisha wote, akiwemo Baka, akiwemo nani, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia tumeweza kumuona Mwamnyeto. Yani safu yao ya ulinzi bado iko vizuri. Kwa kikubwa ambacho wanachotakiwa kufanya Yanga ama walichopambania ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza nafasi nzuri ya kiungo pamoja na wenyewe kama wanavyosema kwamba bado hawajamaliza usajili, lakini pia Yanga nao pia wanahitaji namba 10 mzuri pale wa kuchezesha vizuri. Namba 9 Shalulile sina wasiwasi naye sana, kwa maana ni mchezaji ambaye ameshaonekana kimataifa, ameshafanya vizuri mara kadhaa, lakini tunatamani pia tumuone makubwa yake akiyafanya akiwa ndani ya klabu ya Yanga Africans. Na kikubwa ambacho pia tumeona kuna Kangwanda. Kangwanda ni dogo ambaye jana amewachezesha vizuri sana Yanga na ameweza kusababisha mpaka ushindi wa goli moja umefanyaje, umepatikana. Kwa hiyo tunachosema kwamba kama Yanga usajili wao umefanya mzuri namna hii, basi tunaamini kwamba watakuja kufanya tishio vizuri zaidi na watakuja kufanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba wanafanyaje, wanafanya vizuri kwenye klabu bingwa. Wameshamuondoa Dube. Dube aliondoka pale, na Dube ni miongoni mwa watu pia alikuwa akimwaminia kwamba namba 9 ambaye ingawa alikuwa anakosa kosa, lakini Dube alikuwa pia kuna nafasi zile za wazi ukimpa hawezi kukuacha.
Yaani alikuwa ndio kile uzuri ambao watu walikuwa wakimpendea Doumbia. Ndio maana mpaka Doumbia ameshaondoka, amerudi tena kwao kucheza timu ya kwao. Lakini bado alikuwa na nafasi nzuri pale kwa Yanga kusaidiana na akina Shalulile na nani ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona Mzize bado. Mzize tunamuona, lakini Mzize nahisi bado hajakaa fiti sana kuweza kucheza mechi kubwa kubwa, au nahisi wanamvuta vuta ili kufanyaje kuja kuhakikisha kwamba baadaye watakuja kumtumia vizuri zaidi, na tunatamani kuona Mzize akiwa kwenye fitness ile ile ya mwanzo ambayo ilikuwa akikimbiza kweli na alikuwa kweli kweli, ukimweka Mzize ukimweka karibu na goli hivi hawezi akakosa kila laini. Lakini kingine ambacho napenda kusema tu ni kwamba tumeona uwezo wa Yanga jana, yani kiwango chao ni cha kawaida, yani Yanga wasijinasibu kwa kuwa wamepata ushindi wa goli moja wakahisi kwamba wao ni the best zaidi kuliko Simba, wakahisi wao ni the best zaidi kwamba wanaweza kaja wakafanya maajabu makubwa sana kwenye klabu bingwa. La hasha, timu yao tumeiona ni ya kawaida sana. Yani Yanga ukiangalia Yanga hii ya sasa hivi na ile Yanga msimu uliopita, ile angalau hata ile ilikuwa nzuri kidogo, yani kwamba ni Yanga ni ya kawaida. Tumeona kina Shalulile tu analukaluka tu pale ndani, hakuna chochote cha maana. Yani tumeona usajili wao bado ndio wamesajili wengi, lakini wamesajili na lakini bado kuna kitu fulani ambayo Yanga wakinamisi pale. Yani kwenye umaliziaji kuna safu pale ya namba 10 pale kidogo kama ina ya heng pia, lakini pia namba 6 mpaka saizi bado Yanga nayo kuna changamoto pale. Tunaona aliyopo kama haiko vizuri sana. Kwa hiyo tunatamani Yanga wafanye maajabu makubwa zaidi, lakini pia tumeona kocha wao, mimi sidhani kama huyu kocha wa Yanga alimsajili saizi wa South Africa kwamba ana kipaji, yani ana uwezo mkubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba labda amesababisha ushindi ama na nini ama vipi. Lakini ni kocha ambaye tumeangalia mechi zake hizi mbili, ni kiwango chake naye ni cha kawaida. Sasa sijajua kwamba bado hajaweza kupata chemistry nzuri ya wachezaji wake ama vipi, lakini tumeangalia naona kiwango chake bado ni cha kawaida sana. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kuongeza nguvu na kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri zaidi. Sasa hapo kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanakompea kwamba Doumbia amefanya nini? Hivi na hivi, watu wanamkopea Doumbia pamoja na nani? Na Shalulile. Shalulile tunajua ndio anatoka level kubwa, Shalulile ni naniliu, lakini Doumbia watu wengi hawakuweza kumuona sana kwenye naniliu, lakini si baadhi tuliobahatika kumuona Doumbia akipewa nafasi ni mtu ambaye anafanya vizuri. Lakini Shalulile mwenyewe tumeweza kuona mechi, ameshacheza mechi mbili, lakini ni wa kawaida sana. Yaani si yule Shalulile ambaye watu walikuwa kimnasibu na nini, ambaye alikuwa akiwa labda Mamelodi kwa miaka kadhaa iliyopita, miwili mitatu nyuma. Shalulile sasa hivi ni kama ameluzi hivi, kuna kitu ameluzi. Si Shalulile yule wa kumtisha mtu kabisa kwamba tumeona mechi ya jana, mbona amecheza dakika zote zile na mwisho wa siku na hamna chochote cha maana ambacho amekitengeneza. Kapata clear chance mbili, kashindwa kufanya maajabu yoyote, tena yeye akiwa na kipa tu ameweza kunaniliu. Kwa Shalulile si mchezaji Yanga kusema kwamba tunamwamini sana kwamba Shalulile anaweza kaokoa jahazi. Shalulile ambaye kwa tumemchukua kwa hela nyingi basi ni mchezaji mkubwa kushinda, hamna. Kwa ligi yetu hii ya NBC, kwa huko klabu bingwa ni Shalulile. Na pia tukiangalia hata Shalulile, kwani zile mechi za nini siku ya Mamelodi na Yanga, Shalulile si alikuwepo na alifanya maajabu gani? Hakuna chochote alichoweza kukifanya. Kwa Shalulile bado, yani saizi Shalulile ni wa kawaida sana. Kwa Yanga wasije wakakaa wakategemea kwamba tuna Shalulile nini basi tunaweza kananiliu. No, hiyo ni kawaida sana. Yaani unachotakiwa saa hizi ni kuwekeza nguvu vizuri, labda kwa kuwa pale atasaidiana na Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu namuona naye ni fundi, ligi anaijua hii ya Bongo, kwa anaweza kapambana vizuri kuhakikisha kwamba akisaidiana na Shalulile pale kwenye ile namba 9, wanaweza wakaleta matokeo mazuri sana. Lakini pia kingine ambacho napenda kukisema ama ambacho nimekiona kwa Yanga, pia kocha inabidi aweze kunaniliu, yani aweze kutengeneza chemistry mapema. Wachezaji tukiangalia dakika 20 za mwanzo kwenye mechi ya Simba na Yanga walipata tabu sana, yani utawaonani butu butu zimekuwa nyingi na muda wote wanashambuliwa wao tu, yani wachezaji wa Simba wako golini kwao. Sema ni kwa vile tu watu wa Simba walikuwa wamekosa umakini pale golini, lakini wangeweza kuwa na umakini mkubwa ingeweza kusababisha hatari na Yanga wangeweza kutamisha fungo mpaka ile dakika 20 kadhaa za mwanzo zimeisha, ungekuta Yanga ameshafungwa goli mbili au na zaidi. Sema wale walikosa tu umakini kwenye nini, kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini pia kingine ninachopenda kusema tu ni kwamba Yanga baadaye walikuja akachangamka, wakaanza kuwachezesha vizuri, lakini pia dakika za mwisho pia Yanga walishaanza kuzidiwa. Yaani kwenye zile dakika za mwisho waliweza kushambuliwa shambuliwa sana, yani mpaka ilifika stage Yanga wenyewe wanatamani kama dakika zifanyaje ziende haraka ili wangalau hatimaye waweze kushinda lile goli moja na libaki hilo hilo liweze kuchukua ubingwa. Lakini tumeweza kuona wachezaji wa Yanga wanajituma. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema tu engineer, na kama hivi Yanga wenyewe wamesema kwamba bado hawajamaliza. Kwa hiyo tunasema kuna namba 8 pale wanaitegemea, kuna 10 pale.
Kwa tetesi tunasema kama ni Aziz Ki anaweza akarudi, wanawezekana kanarudi, lakini kumpata Fei bado kwa Simba na Yanga ni ngumu sana, kwa lile dawa ambalo limewekwa pale, watu wengi wanakuwa wanashindwa kufanyaje kwa afford zile gharama na kuweza kumchukua nani Aziz Ki. Lakini kikubwa anachoweza kusema kwamba Simba wamesajili vizuri, Yanga wamesajili vizuri. Kikubwa tu kinachotakiwa tu ni kuweza kuongeza nguvu kwenye yale maeneo ambayo wameona na madhaifu, ndio waweze kupambana vizuri na hatimaye kuja kufanya fresh sana katika ligi hii ambayo inaanza, lakini pia klabu bingwa ambapo tunategemea tuwaone wote wakiwa wanafanya fresh na vitu kama hivyo. So mimi ninachopenda tu kusema tu ni kwamba ligi inaanza, tunaomba watu endelee kusapoti na nini ligi yetu, mambo yaende, hatimaye klabu zetu hizi tuweze kuziona ikifanya fresh, na sisi tukiziona tukifanya fresh kwenye ligi yetu, tunatamani ziende kufanya fresh kwenye mashindano yaliyopo, kwenye klabu bingwa, kwenye shirikisho, wote ambao wako huko basi waweze kupambana vizuri na kuweza kutengeneza vizuri image ya taifa letu. So.